Karibu kwenye Kudzacha Ijumaa hii. Na sasa pengine mimi ndo nianze katika magazeti, mtazamaji, ambapo hii leo tutaangazia tu kwa kifupi, maanake muda haunasi. Mimi hii leo niko na gazeti la Daily Nation na The Star na pia People Daily hapa. La sasa katika Daily Nation wamepa kipaumbele taarifa ile ya kuhusiana na mtaala wa CBC, ambapo junior high wale watoto walikuwa grade ya 6 ambao wamefanya mtihani walitarajiwa kwenda katika grade ya 7 katika shule za upili. Sasa ile kamati iliyoteuliwa na Rais William Ruto kuangazia mtaala huo imesema kwamba, ama katika mapendekezo yake ya awali inasema kwamba wanafunzi hao wasalie katika shule za msingi, ikiwa watasalia pale katika gredi ya 7, ya 8 na ya 9, ikiwa ndo muda mrefu zaidi wanafunzi wanasalia katika shule za msingi duniani. Kwa hivyo itakuwa iwapo watasalia mpaka gredi ya 9 katika shule za msingi, basi sitakuwa tumevunja rekodi duniani kwa wanafunzi kusalia katika muda mrefu katika shule za msingi. Kwa hivyo ni taarifa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hilo la Daily Nation, na unaweza kusoma taarifa hiyo kikamilifu katika ukurasa wa 7. Kumbuka kulikuwepo na baadhi tu ya mapendekezo ama malalamishi ama hisia ambazo zilikuwa wazazi ama na walezi walikuwa wamependekeza katika kamati hii ambayo ilizunguka katika kaunti zote 47 nchini, miongoni mwake ikiwa kwamba wanafunzi hao bado hawana umri wa kutosha kujiunga katika shule za upili, na ni kama serikali imewasikiza, na katika kuhakikisha hilo litafanyika, serikali imeahidi kwamba itaajiri walimu zaidi na pia kutengeza darasa moja zaidi na pia laboratory ama maabara ili kuhakikisha tu kwamba wanafunzi hao wanasomea katika shule hizo za msingi. Kwa hivyo wazazi ambao walikuwa bado hawaelewi, natumai kwamba wakiingia katika zile sherehe za Krismasi wanajua mwelekeo wa wanafunzi wao ambao walitarajiwa kujiunga na gredi ya 7. Na pia katika gazeti hilo tu kuna taarifa ambayo inazidi kuzua semi mitandaoni kuhusiana na ile Hustlers Fund. Siku moja tu baada ya kuzinduliwa, takriban shilingi milioni 413 ziliweza kukopwa na Wakenya mbalimbali. Sasa wamekopa pesa zile, japo kuna hofu kwamba huenda wengi wasilipe, lakini hilo ni la kusubiriwa. Lakini inamaanisha kwamba watu huku nje wanatumia mikopo sana sana kwa sana. Rashid, wewe sijui una gazeti lipi, na pia wewe ni mmoja wa wale ambao wamekopa katika Hustlers Fund.